Nafasi alivyoazibilia sasa.
Wangesubiri zimamoto hapo. Ila zimamoto na
Shetani mkubwa, shetani mkubwa.
Pole bi. Pole sana. Jumla na watu ambao wanatakiwa wachukue tahadhari gani?
Kwa tukio tunashindwa kuelewa nini kimesababisha, kwa sababu muhusika hayupo. Muhusika mwenyewe hayupo, ni dogo mmoja anafanya kazi ya kutengeneza sofa hapa ndani.
Na labda inasemekana nini chanzo cha tatizo?
Labda kwa maelezo zaidi siwezi nikajua, labda yeye ndo angekuwepo angetoa majibu kwamba nini kimesababisha.
Okay. Majina yako labda unaweza kutukumbusha?
Mimi naitwa Misa Mwaikenda.
Okay, Musa Mwaikenda. Shukrani sana.
Yeah, ni mkazi wa Mbeya na mimi nyumbani ni hapa.
Au ndani. Okay, pole sana mzee.
Shukrani.
Pole sana.
Kituo nakuja kwenye tukio kuatendi tukio.
Na baada ya kupata hili tukio ambalo limeweza kutokea hapa maeneo ya foresti hii ya zamani,
Ndio. Ndio.
mmepataje taarifa kwa ujumla wake?
Tumepata taarifa kupitia namba ya simu. Na mwananchi amepiga simu kwamba kuna nyumba inaungua maeneo ya forest karibu na chuo cha Moravian.
Lakini jitihada gani ambazo mnazichukua nyewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya uzimaji wa moto au kuepukana na janga hili la moto?
Elimu hiyo inatolewa. Elimu hiyo inatolewa, tuna maafisa wetu wa habari ambao wanatembelea vyombo vya habari mbalimbali hapa mjini kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu zimamoto.
Lakini kuna wananchi wengine ambao wanatumia nyumba zao za moto za umeme, lakini hawana matumizi sahihi ya matumizi ya umeme. Vigezo gani ambavyo wanatakiwa kuvizingatia zaidi?
Vigezo ambavyo wanatakiwa kuvizingatia, kawaida wanatakiwa wawe na kizimia moto, kwa maana fire extinguisher nyumbani kwao. Na hii tunashauri hata majumba ya kuishi, sio tu nyumba za biashara.
Lakini kuna mwingine hawezi kuwa na gharama ya kumudu fire extinguisher. Afanyaje sasa?
Kinachotokea kwa sababu tunasema moto ni ajali kama ajali zingine. Moto unaweza kutokea. Kuna moto ambao unaweza kutokea kutokana na uzembe, moto mwingine unatokea kutokana na uchakavu, hususan nyaya za umeme, kule mfumo mzima wa umeme unaweza kuta kuna nyaya zingine za muda mrefu sana zimefikia kuoza, haziwezi kuhimili ule umeme na vitu kama hivyo. Lakini ambacho tunawashauri wananchi kwa ujumla ni kuchukua tu tahadhari, kuhakikisha kwamba wanafuata matumizi sahihi aidha ya umeme au hata majiko ya gesi majumbani kwao.
Labda kwenye tukio hili la moto mmebaini vitu gani ambavyo vimeweza kusababisha tukio hili?
Kwa sasa hivi ni mapema mno. Sisi tuna wataalamu wetu pale ambao watakuja kwa ajili ya kuja sasa kufanya uchunguzi, kwa sababu sisi tumefika hapa tunakuta chumba kizima kinaungua. Kwa hiyo kwa haraka huwezi kubaini mara moja kwamba moto umesababishwa na kitu gani.
Okay. Labda tukumbushe majina yako kwa mara nyingine.
Jina langu naitwa Mkaguzi Msaidizi Ayubu Sanga wa Jeshi la Zimamoto Mbeya.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru.
Asante.